Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Ni matumaini yangu uko mzima wa afya na pia unaendelea kuenjoy life kama ambavyo siku zote umekuwa ukitutembelea kwenye mitandao ya kijamii na especially katika channel yetu ya Maks Media. Mbele yenu hapa mnamuona mama wa miaka 60 akiwa na kijana wa miaka 27 wakielekea ambapo kuna duka la Mashela, duka ambalo wanauza magauni wanayovaa wale watu ambao wanafunga harusi, kama ambavyo naona kijana huyu ambaye ana miaka 27 akiwa na mama wa miaka 60. Unaambiwa mapenzi hayana umri, mapenzi hayana umri. Ndio maana watu wanampenda kila mtu ruksa kumpenda mtu yoyote, kwani sheria iliyopo ni kwamba kuanzia miaka 18 na kuendelea unaruhusiwa kuwa kwenye mahusiano. Na hapa ndipo tunavyoweza kumuona kijana huyu wa miaka 27 akiwa na mama wa miaka 60 wakiwa kwenye duka la Mashela. Ni maandalizi ya ndoa ambayo wataweza kuifunga hivi karibuni. Tumeweza kuona kwamba ndoa imekuwa ni kama kipaumbele kwa watu wengi. Watu wengi wanatamani sana kufunga ndoa, lakini pia kinachowaangusha ni kwamba hakuna mtu kati yao ambaye ana mapenzi ya dhati. Ndio maana ndoa mara nyingi zimekuwa zikivunjika, na hivi ndivyo tumeweza kushuhudia kijana wa miaka 27 akiwa na mama wa miaka 60 wakiwa wanataka kufunga ndoa. Watu wengi wameuliza inakuwaje, inawezekana vipi? Haya mambo hayawezekani. Lakini pia huenda wamemkosoa sana yule mama wa miaka 60 ambaye alikuwa anataka kufunga ndoa na kijana mdogo. Ni kweli kabisa mambo hayo yameweza kujitokeza, lakini pia na mama mwenyewe ameweza kusema kwamba kuna baadhi ya watu wananisema vibaya, wananitukana na hawaamini kama mimi nipo kwenye mahusiano. Niwaambie tu mapenzi hayana umri, as long as mtu ambaye nampenda ametimiza ile miaka ya kufunga ndoa ambayo inaruhusiwa kisheria, mimi nipo tayari kufunga naye ndoa. Ndio maana unaniona nipo kwenye duka hili la Mashela, duka la mavazi ya harusi, kama ambavyo naona wanachagua hapo na kijana wake bwana, wamekuja kuangalia mpenzi wangu atavaa shela lipi. Kama ambavyo naona mhudumu anajitahidi sana kuwachagulia chagua ambalo unalipenda. Hayo yote ni mapenzi, hayo yote ni mahaba, hayo yote ni malavidavi, kama ambavyo unasikia kwamba mapenzi siku zote hayana umri. Tumeweza kuona kwamba kijana huyu ameangukia sehemu ambayo yeye mwenyewe anajivunia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataweza kumsogelea mama huyu, kwa sababu vijana wengi wanapenda masista do, na mimi nilikuwa huko, lakini pia nimeondoka huko kwa sababu ya mapenzi yameniumiza sana, na ndio maana nikaamua kumpenda mwanamke ambaye amenizidi kidogo umri, especially amemzidi miaka mingi kama 33 hivi, tofauti ya kijana pamoja na huyu mama ambaye ana miaka 27 na mama huyu ana miaka 60. Kama ambavyo unaona kwamba wanajaribu kuchagua shela. Au si bwana, mapenzi unaambiwa yameshaladi, yamenoga. Mapenzi kati ya wawili hawa yamenoga kweli kweli. Baadhi ya watu waliwakosoa sana, lakini pia tumeweza kupiga story na kijana huyu akasema kwamba mama yake mzazi alikuwa akimkataza sana, alikuwa akimpinga wakati akisikia ameanzisha mahusiano na huyu mama, na mahusiano yao inasemekana kwamba yana miaka 2 hadi hivi sasa, hadi wameamua kwenda kufunga ndoa. Ni kwamba haya ni maandalizi tu ya harusi. Na pia wanasema kwamba harusi yao haina kiingilio. Huhitaji kuwa na kadi kwenda kushuhudia harusi ikifungwa kati ya kijana wa miaka 27 na mama wa miaka 60. Harusi hii unaambiwa haina kiingilio chochote. Watakapofunga wataingia ukumbini moja kwa moja. Unaruhusiwa kwenda tu kuangalia kile ambacho wanakifanya, mapenzi ambayo yamekuwa kati ya hawa wawili wapenda nao. Kapu ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, ni kapu ambayo hadi hivi sasa imekuwa gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii baina yao. Watu wanasema kwamba Hii ataweza kufika mbali, lakini baada ya kupiga naye story tukaambiwa kwamba hii couple wao wenyewe wamesema kwamba hawataweza kuachana na kijana huyu. Tukamuuliza mara mbili mbili, je, upo tayari kweli? Umeangalia mara mbili mara tatu, kuna watu wamekushauri au umeingia kwa moyo wako mmoja? Majibu yake yalikuwa kama hivi ambavyo anasema kwamba mimi nimependa, mimi siwezi kurudi nyuma, lakini pia kuna baadhi ya watu wamenisema sana, niwaambie tu waweze kushuhudia ndoa yangu nitakayoifunga hivi karibuni. Na kama ambavyo namuona mama huyu akiwa kwenye duka la shela, akiwa na mhudumu ambaye anamjaribisha kwamba itakutosha au vipi, mtindo ulioupenda ndo huu au, kwa sababu kuna mashela mengi sana ambayo wamekuja kuyajaribu na kuangalia. Na kikubwa ni kwamba mama huyu kama unavyoona kwamba tayari ameshajaribu na shela lenyewe ndio hilo, lakini pia alikuwa akijaribu. Siku ya leo ilikuwa ni siku maalum tu kwa kuweza kuchagua shela atakaloweza kulivaa siku ya harusi. Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa Maks Media ni kwamba mapenzi hayana umri. Unayemwona mama huyu ana miaka 60, lakini pia mpenzi wake kama unavyoona huyu ambaye amevaa skafu ana miaka 27, lakini penzi lililopo ni kwamba ni penzi kubwa, na watu wengi wamewasema sana kwa maneno na wengine wamewapongeza, lakini pia kuna baadhi ya watu wamewakosoa sana kuhusiana na hiki ambacho wanakiendeleza. Ni kwamba tu mapenzi hayana kipaumbele sana, ukiangalia umri basi uweze kuvuka ng'ambo, na ndio maana unaambiwa kama unavyoona hapa kijana anajaribu kumuonesha kwamba mimi nakupenda. Umeona tabasamu hilo la bibi huyo, nadhani hili ni tabasamu la kwanza toka tuliweza kuichukua picha hii. Lakini pia kama unavyoona kijana akienjoy sana kuona mpenzi wake, mke wake mtarajiwa akifunga wakiwa wanaelekea kufunga ndoa hivi karibuni. Unaona bwana, mpenzi kama unavyosikia kwamba mapenzi bwana hayana umri. Tumeweza kushuhudia ndoa nyingi sana za namna hii zikifungwa huko Ulaya, zikifungwa huko Asia, vijana wa Kiafrika wakiwapenda sana wanawake wenye umri mkubwa wa kizungu. Na siku leo tunashuhudia mama huyo miaka 60 akiwa na kijana mdogo kabisa wa miaka 27, wametofautiana miaka 33. Na kama ambavyo naona mwaka huu 2023 utakuwa ni mwaka wa kipekee kwa upande wao, kwani ndoa itakayoweza kufungwa unaambiwa ni ya kibabe sana. Ni ndoa ambayo watu wengi wataweza kuhudhuria na pia wamealikwa ndugu jamaa na marafiki, na itakuwa ni ndoa ya watu maalumu. Na ukumbini unaambiwa kuna baadhi ya watu wataweza kuingia bure na hakuna kiingilio chochote, kwa sababu unaambiwa mama huyu ana uwezo kidogo tofauti na ndoa zingine za kawaida na hataki kiingilio chochote. Au sio bwana, kama unavyoona anajaribisha ni shela limempendeza kweli kweli. Nikwambie tu kama hujawahi kuvaa shela basi jaribu hata mara moja kuweza kuvaa shela, kwani mapenzi hayana umri. Wamekosoa sana, wamewasema sana, lakini kama ambavyo naona mimi naona wamependeza. Sijajua kwa upande wako, unaweza kashuka na comment yako hapo chini uambie wamependeza au la. Kuanzia mwanzo hadi mwisho wameweza kuingia kwenye duka hilo wakiwa na gari fulani hivi maalum ambayo waliweza kupanda mabibi hawa, mabibi harusi, bibi harusi na bwana harusi watarajiwa. Hawa ndio mabibi harusi na bibi harusi na bwana harusi watarajiwa, ambao hivi karibuni tutaweza kushuhudia ndoa yao ikifungwa kanisani bwana, kama ambavyo tumeweza kusikia. Lakini pia endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu pendwa ya Maks Media, utaweza kufahamu vitu vingi sana, maneno yao ambayo yameweza kutamkwa kwa pande zote mbili. Bibi akisema ya kwake kwamba siwezi kumwacha na imani ataweza kunizika na nitazikwa nikiwa nimefunga ndoa ya mara ya pili. Nimevaa shela hili kwa mara ya pili, kwani mara ya kwanza nilivyovaa shela lilikuwa ni la marehemu mume wangu ambaye alifariki miaka 3 au 4 iliyopita, na ndio maana nikaamua kupata kijana mdogo ambaye kwa hivi sasa huenda tukawa naye na Ataweza kunizika kama ambavyo unaweza kuona kwamba anampenda sana. Mama ameweza kupaka piko nini na nini, umeona bwana, ni mapenzi ambayo yanapendeza, lakini pia ni upendo uliokuwa wa hali ya juu, kiwango kilichokuwa cha hali ya juu. Ni mapenzi makubwa kati ya watu hawa wawili. Nikukumbushe tu kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali gusa maneno mekundu yaliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe, kisha alama ya kengele. Kama ambavyo naona hii ni ndoa inaelekea kufungwa hivi karibuni kanisani, kati ya kijana wa miaka 27 na mama wa miaka 60. Ni ndoa ambayo ita trend sana kama ambavyo umeweza kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wameweza kuipongeza, lakini pia kuna baadhi ya watu wanaikosoa kwamba haiwezekani. Na nikwambie tu utaweza kushuhudia kupitia Maks Media uweze kufahamu ni nini ambacho kimeweza kujiri kati ya watu hawa wawili. Je, ni kweli watafunga ndoa? Na haya ni maandalizi tu ya harusi. Haya ni maandalizi ya harusi kama ambavyo naona bwana harusi akimjaribisha, akimvisha bibi harusi anapendeza. Bwana, endelea kubaki hapa hapa katika channel yetu, lakini pia